Na wanahabari kaunti ya Kakamega wametishia kususia matukio ya serikali ya kaunti hiyo hadi hatua ya sheria zichukuliwe dhidi ya afisa mkuu anayedaiwa kutoa vitisho vya kifo kwa mmoja wao. Abigail Wanyama na ripoti hiyo.
Wanahabari wa kaunti ya Kakamega wameingiwa na hofu baada ya kutishiwa maisha.
We would like to express our concerns over the hostility meted on journalists working in Kakamega County by senior officers of the county government of Kakamega. We, the undersigned journalists, collectively express our strongest condemnation against the reprehensible actions of Dr. David Anekea Lila, the Chief Officer of Medical Services in the county government of Kakamega, for allegedly issuing death threats of Radio Africa Group.
Douglas Ndindi anayefanya kazi MediaMax anasema alitishiwa maisha akisaka majibu kuhusu ripoti ya mama na mtoto kufariki Matungu kutokana na ukosefu wa huduma za gari za wagonjwa. Baada ya vitisho, Ndindi alitoa ripoti katika kituo cha polisi cha Kakamega.
The biggest shock I got was that when he ushered me into the office, he started ranting at me. He never gave me time. It is like he was aware of what I wanted to ask, because I heard him mention, "You are coming here for the ambulance again, ambulance story." So he ranted at me. He questioned me if I was even aware that he was a political appointee of the governor of Kakamega. And so if I was there to justify that there was some negligence in the government, those are all that stuff. I kept my cool. But then he told me, "If you are man enough, you publish that story. We shall meet with you in the streets. Do you know me? I'm capable of killing. I'll kill you."
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.